Kukosa kulipwa mishahara na mazingira mabovu ya kazi. Wagonjwa wote wa korona waliolazwa hawapokei matibabu, na hivyo wale wanaofika wakiombwa kutafuta msaada katika hospitali nyingine. Hebu sasa tuungane naye mwandishi wetu Willy Lusige na tufahamishe mengi zaidi.
Ugonjwa wa korona ukiendelea kusambaa mashinani hususan katika kaunti ya Kakamega, changamoto mbalimbali zinaendelea kujitokeza katika hospitali hii ya rufaa ya Kakamega, ambapo ndio hospitali kubwa zaidi inayowahudumia wagonjwa wengi wa korona katika kaunti ya Kakamega na pia kaunti jirani. Wale wahudumu wa afya wanaojihusisha na kuwatibu na kuwapima na kuwashughulikia wagonjwa wa korona katika hospitali hii ya rufaa wamesitisha shughuli zao zote na kuanza mgomo rasmi, mgomo ulioanza usiku wa kuamkia leo jana usiku na unaendelea, wakisema kwamba kuna baadhi ya vitu vya kimsingi ambavyo wanataka serikali ya kaunti ya Kakamega kutekeleza kabla ya kuweza kurejelea shughuli zao rasmi kama walivyokuwa wanafanya, hususan katika kituo hiki cha kwanza. Hapa ndipo wagonjwa hufika wanapoingia katika hospitali hii, wanapimwa joto ili kuhakikisha kwamba wako sawa, na kama joto lao liko juu basi wanapelekwa katika hatua nyingine za kuweza kupimwa na kuchunguzwa ikiwa na korona. Lakini sasa pahali hapa pamesalia mahame, manake wale wahudumu wa afya ambao hufanya hapo wamesitisha shughuli zao wakisema hawatokubali kurudi kazini hadi baadhi ya matakwa ambao wameweza kutoa yaweze kushughulikiwa. Mojawapo ni kusema kwamba wamechelewa kulipwa mshahara. Wanasema pia wamekosa kulipwa yale marupurupu ambayo walifaa kupewa kutokana na kwamba wao wapo katika mstari wa mbele kupambana na korona, wao ndo wanakutana na wale wagonjwa na wapo katika hatari zaidi. Pia wanasema labda huenda hawana vifaa vya kutosha, na kando na hayo wanasema hata wengine wao hawana vyeti muhimu ama vyeti vya kimsingi vya kuweza kuwapa ajira. Wengi wamekuwa wanafanya ile kazi ambayo hawana ajira rasmi. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka wapewe, ikiwemo kupewa ajira rasmi, kupewa barua za kuonyesha kwamba wameajiriwa na serikali ya kaunti, kuweza kulipwa mishahara yao, kuweza kupewa marupurupu, na kando na hayo kuweza kupewa bima ambayo itakuwa inawakinga ikiwa wataweza kuambukizwa virusi vya korona katika shughuli zao za kila siku. Tayari katika kaunti ya Kakamega wale wahudumu wa afya 115 wameweza kupatikana na virusi hivyo, na wanasema wameweza kuvipata katika shughuli zao za kila siku. Ndiposa sasa wamesema wamechoka, wamekuwa wanazungumza na kaunti na hawajaweza kupata mwafaka wowote, wakisema kije kiangazi kije mvua hawawezi rudi kazini hadi hali iweze kusuluhishwa kwa wao kupewa wale mambo ambayo wanataka yatekelezwe. Pia katika zile wodi ambazo wagonjwa wa korona wanalazwa sasa zimebakia mahame, manake wagonjwa wapo lakini hakuna mtu wa kuwatibu, manake madaktari wote wameweza kusitisha shughuli zao. Kwa hivyo wagonjwa wamebakia tu hivyo, hawana mtu wa kuwatibu. Wale ambao wanaletwa katika hospitali hii inawabidi kuhamishiwa katika hospitali nyingine za kibinafsi, manake wanapofika hapa na kupatikana wewe ni mgonjwa wa korona haushughulikiwi, maana wale ambao wanafaa kutekeleza jukumu hilo wamesitisha shughuli zao. Lakini pia ni muhimu kusisitiza ya kwamba shughuli nyingine za matibabu zinaendelea, ila tu kwa wale wagonjwa ambao wanahusishwa na virusi vya korona. Lakini shughuli za kawaida, matibabu ya kawaida yale yanaendelea. Haya mengine tu ambayo ni hususan kwa wagonjwa wa COVID ndio yameweza kusitishwa, wodi zimeweza kufungwa, wagonjwa wamebakia pale, na wale ambao wanaingia hawapimwi joto, hawafanyi lolote, wanaingia tu. Kwa hivyo ule mtagusano wa wagonjwa pia sasa umekuwa hatari zaidi, maanake hakuna mtu anaweza kuwapima joto na kuhakikisha kwamba afya yao iko salama. Wanaruhusiwa tu kuingia ndani na kuweza kutagusana na wagonjwa wengine na kuendelea kupokea matibabu. Tunachofahamishwa ni kwamba kuna mkutano ambao unaendelea na serikali ya kaunti pamoja na wakuu wa hawa wahudumu wa afya kuweza kujadili labda suluhu la kudumu litakuwa ni lipi. Tutakuwa tunasubiri baada ya mkutano huo tuweze kufahamu ikiwa atakuwa amepata makubaliano na ikiwa mgomo huu utaendelea ama utakuwa umefika tamati, na ikiwa yale ambayo wanataka kuweza kutekelezewa yatakuwa yameweza kuzingatiwa katika mkutano huu ambao tunafahamishwa unaendelea kwa sasa.
Asante sana Willy Lusige kutoka kaunti ya Kakamega kwa hiyo taarifa. Mtazamaji, kwa mengi zaidi atakuwa anarejea baadaye kwenye taarifa zetu kwenye awamu ya pili na tufahamishe kwa kina. Kwa sasa niruhusu nipate mapumziko mafupi. Muda si mrefu ifikapo mwendo wa saa 6 hivi nitakuwa narudi na awamu ya pili. Usiondoke.